Papa Rajabu, jambo tena. Niko na kufuata kabisa wewe na Roger Seko pale kwenye muko, niko na wafuata kwa makini, lakini acha niseme kidogo ya kwamba tuachane na mambo ya serikali. Sisi kwa Wakongomani hatukuwake na serikali, hatuna serikali, sababu tungelikuwa na serikali, ndugu yangu, mambo kama haya haingelitendeka mpaka dunia mzima inaanza kutucheka, mpaka dunia mzima wanatucheka. Sasa mnaposema ya kwamba serikali yetu imetuangusha, mulikuwa na serikali basi? Na hata hivi naye M23 haiko serikali, haiko serikali, bali ni bateroriste. Mtaona vyenye wanatenda mu Uvira. Msiwazie aseme muna Uvira imepata amani, njoo inaenda kuteketea, inaenda teketea. Tulikuwa tunalalamika tunasema, bandugu, mchungane na Uvira mzuri, M23 itaingia mule. Sie wenye tunakaa huku Uganda tunaona vitu mingi sana, tunawatazarisha ili kwamba wajue jinsi ya kujipanga. Bazalendo, mie en bref ninaweza sema bazalendo ndio wanaangusha Uvira, sio FARDC. Mtu anagombaniaka kwabo bila kuangalia mtu mwingine. Ile saba naitikisha bazalendo aseme waingie murade, na walikuwa ba mai mai bana bavunjia makondisio zenye walikuwa wanatembelea hako kusudi bapambane vita. Ile tamaa yenye ilituma banakubali kuingia murade, ile tu ndio iliwaangusha. Nabo balikuwa walishakuwa na hali ya kutegemea pesa, hali ya kutegemea pesa. Kati yao tulikuwa tunaanza sikia masuso kama kuna wenye wanakula pesa za M23. Kati yao bale babiana ya Luvunge si ni balikamata zile pesa za M23, si ni bazalendo bale bote benye balikuwa kule, benye balikuwa convaincu, balikuwa balisha kula pesa. Nye bapasha habari bya mingi hamuwezi jua juu na nyie hamuko wa malaika, hamuko wa Mungu. Munaweza tembea ndio, munazungumuza na bamoya, hatuwezi sema wote ni bako sawasawa, lakini pia antuka balionyesha faiblesse. Ingelikuwa kusema bazalendo habangeliingiaka tu murade, Uvira haingelianguka. Wakati bana baingiza murade, banaanza kuwa komande na FARDC. Na mara nyingi tulilalamika kusema kwamba FARDC haiko jeshi tena. Sababu ya nini? Kanambe aliichafua jeshi ya FARDC. Aliichafua. Musiwazie aseme kuanzia Ajda mwenye alikuwa forme mu wakati ya Kanambe, Ajda chef, premier lieutenant, pale bote kupanda yulu ba majoro, ba kapitene, sijue ba colonel, sijue ba general, i bale bote benye balikuwa forme walitumika na Kanambe, wale wote walishaka kufa. Ni majina tu, ni maskari, me hakuna kitu, hakuna kitu. Sasa Felix iko Kinshasa, yeye anajua kama iko na jeshi. Dede ministere yake yote ni watu ya Kanambe. Huh? Jeshi nakuwa yake, ministere nakuwa yake, senani yake. Sasa Tshisekedi iko na nini? Hakuna, hakuna. Bako wanamdanganya, wende tu, wende kule, kamata franga, wende Ulaya, wende sijue wapi, wende, tuko nyuma yako. Bongo bako wanamulanda kusudi bamwangushe.
Ha? Sasa finalement vinafika wapi? Naye kama iko mwanaume angelikuwa aseme iko autorité mwenye anajiamini, iko rais mwenye anajiamini, kama vile Traore iko, kama vile Ndayishimiye iko, hangelitafutia njia tena Uvira. Uwezo gani iko nayo? Azana force te, azana force te. Mokonzi ya mboka azana force te, esengeli toloba azana force te. Soki aza na force abeta Kigali, bato nyonso bamona soki aza na force. Pe ye nde ateki mboka na biso, ateki yango. Tomoni Felix nde azoteka mboka na biso, nde azoteka bakongole, koza moto mosusu te. Soki ateki mboka na biso te, atelema akende kobanza Kigali ebanzama.
Amjambo, amjambo bwana kaka Akili Rajabu Kabonga, Baraka1 TV, na wasalimu katika jina la Yesu mahali pote mnapokuwa, na poleni sana kwa wakongomani wote kwa msiba huu tunaenda kukumbana nao la janga hili la magaidi. Mungu awatupiganie na awapiganie mahali pote mnapokuwa na watie nguvu. Mungu wa mbingu, tusikate tamaa, tujipe moyo. Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu aliyekomboa taifa la Israeli, na sisi atatupigania. Hatutie tumaini kwa mtu yoyote, bali tunatia tumaini letu kwa Mungu. Asante. Na wasalimu tena mara tena wandugu zangu wa Baraka1 TV, wote wanaosikiliza Baraka1 TV pembeni zote za nchi ya Kongo na kando kando na dunia nzima, na wasalimu. Nilitaka tu kuwaelezea, kwa kuchambua tena habari kama na hizi zetu tunapitia mwai kipindi tuko mwayo ya Kongo. Ni habari nzito, na niliwahi kuwaelezea na kuwaambia. Nafikiri mambo nilikuwa nawaelezea ni haya mambo yanatokea. Niliwaambia nikawaambia msimuamini Bwana Chiviri, anakuja kama mwana kondoo, ila yeye ni mwana simba. Ni aele walitosha gasita nguo vazi ya juu wakamuvika Bwana Chiviri ngozi ya kondoo ili akuje kuangusha hiyo Uvira. Niliwahi kuwaambia vile msimuamini, ijapokuwa mulitia tumaini kubwa, nikawaambia hapana, ule namfamia alitoka Ituri, hakuna mambo alifanya kule, ni matope tu. Sasa hiyo matope ndio tena nawapakala pale. Nikawaambia tena FARDC, kama myajishimama ako nyinyi peke wa Kongomani mule mwele Uvira, mwache ma distraction, utajikuta umeshikwa. Na hiyo yote niliwaambia, nikawaambia siasa za watu wako nafanya hizo teatre mko nafanya hapo Uvira, mko naangaliana hapo Katogota na Kamanyola kwa adui iko na mwe mnafanya miezi 11 naenda fikia miezi 12, mko naangaliana, mko nawapatia wakati ya kujipanga na wakati ya kujitidie gisi watawapiga. Leo kinafikia Kinshasa, niliwaambia msitia kutumaini, kuna kitu kinafichama nyuma ya mgongo ya hii mambo ya serikali kuu ya Kinshasa, inajua na serikali ni nani. Nikamwambia mnajua. Leo hii mniambie tunakuwa wapi? Nikabambia mbinu za watu banatumikisha strategie za mingi mule Muvira, mchunguze vizuri, musha kwa ba infiltre na watabadestabilize mule ava baingi, mutasikia malalamiko. Nikabambia mutasikia tu watu wataanza kulalamika, ba kwanza wanaingia ni bale watu ndio mushike ba kwanza, watawapatia secret ya watu gisi biko wanaendeka. Amukunisikia. Nikabambia mukwe na cheki kila bote wanatoka ku mwingine na kamatiwa le même jour, musikubali waingie kwingine mwingine. Amukunisikia. Ni bale bale Banakimbia na wanakimbia na magurunedi masiraha. Nilibambia vile Uvira ilikuwa yakamatiwa, Sange ilikuwa yakamatiwa, lakini panique kakua, mabombe zikaanza lia, magrenade ni bile bile nilibambiaka na juu bile vilitokea. Na wazia nilibambiaka zile mbinu zote. Nikawambia mbinu zabo nayo mamedia. Nikawaambia na wale mtona ni wenda wazimu. Nikawaambia na wale mtona wanakuja wanakimbia mbio mbio na bado risasi ya yalia, wayasikia askari yatoka, mimi wanakia nakimbia. Ni wale maadui. Hamkunisikia. Leo hii Fizi msianguke mwa mtego tena. Msianguke mwa mtego. Msikubali watu ya Uvira bakimbilie kule. Na bila mbacheki. Mtakamatiwa na mweka ngile Uvira. Muwe makini. Mtu akilumia kidonda ya kwanza kumuguu ya kwanza na anajua kama hapa ndio kuna kwaka lijua na nilumizaka ile lijua iondoshe. Amsikii tena hivi nabambia. Nikabambia Kinshasa inajua hizi habari. Nilibambia vile ukanipinga. Nikabambia Vital Kamerhe haiko msaliti wa Kongo. Vital Kamerhe iko na susi ya nchi na alikuwa anapenda aoneshe Wakongomani ukweli ya hii mambo kisiko naenda. Kwani ni hapo ndio walikuwa wanajua siri ya hii. Hamkunisikia mkasema watu wakalalamika Vital Kamerhe ni traitre. No, alibanzia kubambia Bunagana vita ingaliki kule hayapanuka, tunegosie na bwana, tulombe cahier de charge yabo, gouvernement cahier de charge yabo, tuwasikilize peuple congolais, twende ku referendum, bo peke wachague. Muka Wakongomani bakamgeuza traitre. Leo tunafikia wapi? Munakia kubali négociation, kisha sena kubali négociation na wakati watu waishakufa na wakati wako na avance. Négociation sasa ya nini? Entre Vital Kamerhe na wale walikuwa nakatala négociation mwanzo na kwa sasa hivi nani mwenye tunapatia raison? Tukue clair. Tukue clair, tuambiane wazi. Nilibambi serikali ya Kinshasa. Serikali ya Kinshasa inajulikana ni nani commandant suprême, haiko vya kufichikana tena. Juu Rose na Luma. Uniambie Kamerhe alibambiaka rais akienda kwa mazungumzo anarudia anatupatia ripoti kwa assembly. Mukamukuu yako iko anapenda impose president, anapenda ndio akwesa rais wa nchi. Alikuwa analomba ile mwanzo, watu mkumusikie, mkasema oh, jua nini ayasema ba agresseur ya Kongo ni banani hivi, ayabasema inawezekana yeye ndio iko. Nikabambia iko kusema agresseur ni nani ndio kuleta solution. Solution ni kupigana. Nikabambi chef d'état major général ye peke mkinywa yake Kamina anaambia jeshi wende tumufanye défense kuma territoire za kwa occupé mais musi avance. Yeye peke yule ministre wa défense patron wa armée akasema oweri bakwe narudia nyuma, vomie sote vomie rekile. Amkujua ile siri ni nini. Kinshasa inajua hizi habari. Kinshasa haikujifunza siasa ya vita ya hii Kongo. Kinshasa ilijifunza conserver pouvoir tu. Sasa hii kuconserver pouvoir, basifikiri kusema eti M23 kisi na conquérir kukamata Uvira ndio bateshia pale. Kama mission ilikuwa ni kuishia pale, hivi sasa banaona faiblesse bana avancer. Na Kinshasa nayo iji attendre. Basipokuwa makini, haiko tena ile kusema repli stratégique bataanzia Uvira mpaka itafika Kinshasa. Kinshasa repli stratégique itafika Congo Brazza, ati Angola, ati Amerika. Niko mu repli stratégique ba soda. Soda gani mshasikia anakimbia mwingine na masasi plus de 7000 1000 soda wakimbiza. Ile yote ni kutokana na wajeshi, majenero, makoloneli hawana masomo ya vita. Tuambiane kweli, hawajui siasa za vita, hawajui plani za vita, wanavalishwa maranka zisipofanana zabo. Mtu sabi ya Mungu, Bernard ya Mungu, mtu sa Makenga, mtu sa Willy Ngoma, asabote majenerali 30 naze walikuwa Muvira mpaka mudegre ya vile. Iko honte sana na ni haya. Raisi asijisikie haya kuona satatoka Mukishasa na kimbia exile na mraisi mustafu mwenzake, na yeye ndio iko kwa madaraka na hana iko na vyote, ni haya sana, iko ridicule. Atajisikia haya na atazomelewa na atachekewa na diaspora yalikia nayo yenyewe itamzomea. Sisi Wakongomani tunampatia mecho, tutakubali matokeo, lakini Mungu wa mbingu, Mungu atatusikilia huruma.
Tutaambiana hizi habari. Wa ministre wa Est, wa député wa Est, niliwaambia bangerudia wakuche sasa. Hapa ndio muda wa kurudia sasa, bakie jiconcentre même Katanga, même Maniema, maeneo za ziakamatiwa, tuangalie mbinu gani za kutafuta nchi itakayokomboa taifa la Est. Musitie tumaini kwa ukombozi. Mtu aisha kuingilia mpaka na mshambre yako na mshambre ya watoto, angali mshambre ya watoto huko, mshambre yako kuna sema tu acha watoto yangu, acha watoto yangu, anaangwa na kufuata na mpaka na mshambre yako. Utapata tena nguvu aisha kutosha nje, utapata tena nguvu ya kumtosha mule mwako ndosha kwa nje, nje kuna vyote mule ndani. Sasa ni yole kwetu tujikamate en charge. Nilibambiaka tujikamate en charge. Sasa hapo banataka tukamata en charge, tunaishia wapi? Tutaishia wapi? Tuangalie magénocide itapita sasa na ile reprise stratégique ya kusema iko nofia raia, tujue banani sasa banataka uawa sasa tena please ya walikufa Goma. Bangilipigana, wenye watabaki wanabaki, wenye watapona, wenye watakufa wanakufa, wenye watapona watabaki na usalama. Nilibambia Rwanda inafaa siasa mrefu kwa ajili ya vita. Shetu tuko naikalia luyenge. Bangine biko na celebrate tu mamachi, bengine ku celebrate tu mashampanye, manini. Na kwenda kuongea sio tuko nafanya manini lopito ya route kutoka Kongo kuingia nini nini ma development wanafanyaka mvita. Basi tope vile vyote baokoe kwanza nchi. Makuta zinakosekana za kuuza ma drone. Makuta zinakosekana za kuita ba expert ya kukua na nini vile na kuwa na baby wanajua teknolojia. Aba azikosekane, abana volonté ya kudéfendre Est. Est walisha ikabula. Balisha ikabula, na nilibambia kama msisahau kama bwana Tshisekedi le père alikuwa kama M23, alikuwa kama RCD, na RCD njo M23 na njo CNDP na njo AFDL. Kibarua kiliandikiwaka kama kiliseniwaka na Tshisekedi le père kinaenda sa kutimilika. Parce que c'est pas possible tena rais yuko ku pouvoir bakwanzie mwanzo ya mulango biko na kufrapper mpaka mchumba yako ushindo hata kutosha sauti moja ya kusema batoto yangu mke munisaidie tupigane vita. Ni bongo, tuangalie mzuri, njoo ile tunaanza ona. Hatutasema tena Burundi, Burundi nataka jikamata ke en charge kwa peke bajijue kisa kujichunga. Ile mamunition iko pale Burundi iko nafanya nini? Manake tunaanza kauza tu mamunition yake upatie M23 itajirenforcer pour que tupiga. Nilibambiaka kama condamnation ya Kabila ni semblant kudistraire peuple congolais. Accord hizi ni semblant ya kutudistraire, kesho balamuke bapate ngine wazo. Balikuwa kwa accord na ndio bana monter tena puissance. Biko na jetidie hivi baisha jetidie tena gisi bata hivi Fizi déjà ilishakuwa nayo muvumbi kuruka. Fizi abata fata kwanza Fizi watu wasingwana na jiriske kujimaliza. Njoo ile kwa kifupi tupatie samecho, tuombe Mungu njoo peke tuwapatie msaada na tie wazalendo wetu warudie gisi balikuwaka, basi jifananishe na basi kubali hata silaha moja za wale manyangalakata ziviko nazo batoke nazo mwele zone kuanzia Uvira kwa Bangali na Fichama mpaka Fizi, basi kubali zile silaha zote zikamatiwe na wazalendo, wapande milimani waanze kuwa na kia déstabiliser pale watu nao wakose amani, bakose amani mpaka bashindwe hata kisa kwa maguvernora zabo, mpaka kisa kwa nashinda kuinstaller ma administration zabo, mpaka wenyewe watasema ndio zile madrone zabo kama zilikuwa natafuta FARDC zitakutana sasa na wazalendo kwenye watakuwa na joko kwa watakuwa na bachomokee pwe bar ile tu baba déstabiliser musansi sote. Mimi nakumbuka l'époque ya RCD, William Amuri Yakutumba alikamata Uvira na silaha ngapi? Abdu Lubarika alikamata Kamanyola na silaha ngapi? Nakabaka alikuwa pale Sange alikamata ne maeneo zake mpaka Luvungi, alikuwa na silaha ngapi? Mpaka vile sasa tutaendelea kukua dominé mpaka wapi? Depuis na sisi ti leo machi ya kwanza watuganiwa na sasa tuliwaonea juu Mobutu alikosha zeeka, Mobutu tukosha mchoka, tunawapatia passage banaenda RCD na kuya banasema twende aller retour aleo no, unaona jeshi yetu ilijiunga tena na RCD ndio katuma sawa, banasema hapana, tubaache tena twende kwingine mitatu, tunaenda kumita CNDP, CNDP nao vile vile natupiga M23 deuxième premier tour na kena tupiga deuxième tour ya ngo tena banatupiga. Sasa shie tutakuwa kazi yetu kupigiwa. Wazungu wanaona na politiki haipandi.
Politiki iko tu ya nini? Ya kuiba franka, politiki ya masonge, politiki ya kusema kwa tujengea mabarabara za bongo. Tutajenga barabara tutakuwa zitembelea mu hewa, ubye mugiza, ubye mu makaburi. Kwa hiyo Mungu ahurumie wasaliti wote, kuanzia kungazi ya juu mpaka chini.